Nakusalimu popote pale ulipo mtazamaji wa Kona ya Mwanaspoti hapa MCL Digital, kipindi chako cha kila wiki ambapo watu tunakutana kukujuza taarifa mbalimbali za michezo zinazojiri nchini na nje ya Tanzania. Kama ilivyo ada, mwenyeji wako ni mimi Fredrick Nwaka na niko na mwenzangu hapa Tobias Sebastian. Tobi, bila shaka ubuheri wa afya njema.
Namshukuru Mungu niko safi kabisa.
Bila shaka, na hii leo basi tuna mambo kadhaa tunayotaka kuyatazama. Mosi ni kuhusiana na klabu ya Yanga, wachezaji wake wiki hii walileta kashikashi kidogo wakishinikiza kulipwa posho pamoja na mishahara, na Kona ya Mwanaspoti basi iliripoti kwa kina kupitia gazeti la Mwanaspoti. Lakini sasa basi tunakuletea mashabiki wa klabu ya Yanga ambao Tobi bila shaka ulizungumza nao leo na wakatoa mtazamo wao juu ya hii hali ya sintofahamu ndani ya klabu ya Yanga ambayo tangu Yusuf Manji amepata kukurukakara imekuwa ikijitokeza mara kwa mara.
Yes, ndio.
Naam, tuwapate wadau wa soka hususan mashabiki wa klabu ya Yanga.
Tukio ambalo limejitokeza ndani ya siku mbili kwa wanachama nani wachezaji wa Yanga kugomea mazoezi. Mimi niseme tu kimtazamo wangu, mimi naweza kusema wako sahihi kama kimkataba viongozi wa Yanga watakuwa wameenda kinyume na mkataba wa wachezaji, kwa sababu tunaona mikataba mingi, hata ukiwa mfanyakazi kama hutapata stake zako huwezi kufanya kazi, kwa sababu familia yako inaishi kutokana na ajira ile ulioajiliwa, kipato unachopata. Kwa hiyo sasa kama walivunja mkataba kushindwa kuwapa posho zao au kuwapa mishahara yao, kwamba hawataweza kuwa na nguvu kwa sababu wamekula nini nyumbani. Of course watu tunaenda mbali zaidi, watu wanafikiria kwamba ile mishahara waliyolipwa labda miaka mitatu au miwili kwamba hawajajiwekea akiba. Hiyo ni swala lingine, kwa sababu mjui mtu ana target gani, mjui mtu ana malengo gani, mjui mtu anapokea mshahara anajenga anafanya nini. Kwa hiyo mtu anategemea mshahara uingie afanye malengo yake.
Mimi kama mwanachama wa Yanga, mimi nasemea kwamba tuna mapungufu makubwa sana ndani ya klabu. Tuna mapungufu kwamba hatujitoshelezi kifedha, na pia hata klabu yenyewe, wachezaji wenyewe na kuna vitu vingine ambavyo vinapelekea, kwa sababu mchezaji hawezi kugomea mazoezi kwa sababu ya mshahara. Inawezekana kuna vitu vingine. Usiache kusema njaa, njaa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo cha msingi tunasema ni ukata wa klabu. Ukata wa klabu ni kwamba unajumuisha vitu vingi sana. Pesa, fedha kwenye klabu na vitu vingine, kwamba klabu imekuwa imeteseka kwa muda mfupi baada ya mwenyekiti kuondoka.
Tobi, wewe ulikwenda kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga na kama tunavyowasikia ni dhahiri shahiri kwamba kitendo hiki kimewaumiza na pengine wanaanza kujiuliza mustakabali mzima wa timu yao.
Mashabiki, viongozi wa Yanga kwanza kwenye swala hili hawakutaka kuweka wazi, hawakutaka kuthibitisha kwamba wachezaji wamegomea mazoezi au wachezaji wa kufanya mazoezi, sababu kubwa ikiwa ni mishahara pamoja na posho zao. Lakini mashabiki wenyewe kama tulivyosikia wanaelewa kwamba sasa hivi kuna hali ya uchumi kwa timu ya Yanga haiko vizuri.
Naam.
Kitu ambacho kimefanya hali ya uchumi ya Yanga isiende vizuri, tusifiche, tuseme kweli, kujiondoa kwa mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti Yusuf Manji, Yanga haipo katika hali nzuri ya kiuchumi.
Naam.
Na walau kabla Manji alikuwa akujitoa, nakumbuka kipindi kile Manji ipo katika nafasi yake, kulikuwa na baadhi ya viongozi walikuwa wanasimama mbele kwamba wanaweza kusema Yanga inaweza kujiendesha bila Manji, yani Yanga anaweza akasonga bila Manji. Sasa hivi Yanga haipo Manji, tunaona inasuasua. Kwa hiyo tukirudi pia katika kipengele cha wachezaji, tujaribu kuzungumza na wachezaji ambao tupo karibu nao. Walituambia ukweli kwamba kilichofanya wasifanye mazoezi au kilichofanya wasiendelee na programu ya mwalimu ni kutolipa baadhi ya posho zao za mechi tangu msimu umeanza, zikianzia mechi za kirafiki mpaka hizi mechi ya ligi. Na pia hata tukija kuna mishahara, kuna unasema wenyewe kuna mishahara ambayo hawajapewa kwa sababu yao ya msingi waliona wakigoma kutofanya mazoezi itakuwa sababu ya msingi.
Naam. Watakuwa wamewasilisha ujumbe kwa viongozi.
Na kweli viongozi walishtuka, walikaa kikao pamoja na manahodha Nadir Haroub Cannavaro na Thabani Scara Kamusoko, walizungumza nao, na siku ya Jumanne kilikaa kikao. Siku ya Jumatano kweli Yanga walianza kufanya mazoezi kama kawaida, walifanya mazoezi ya uwanja huu.
Naam.
Kuna imani kuna mwafaka au kuna sehemu wamefikia makubaliano mpaka wachezaji wako sawa, pia hata viongozi wako sawa na wanaendelea na program.
Na maisha yanaendelea, lakini kiujumla ni kwamba Yanga na si Yanga peke yake, hata Simba pia na wenyewe hawawezi kusimama wenyewe.
Ndio. Tukija kwenye yale ya msingi sasa, yani kiukweli kabisa sasa hivi mpira hauendeshwi kizamani, kwamba sasa hivi si tuendeshe tuje kuletea bakuli Fred tuchangie 2000 tukamlipe mchezaji nauli, si tumfuate si nani tujichangie buku tumpe mchezaji nauli, sio kitu. Sasa hivi mpira unaendeshwa kisasa. Tunaona timu sasa hivi kama Man City angalau uwekezaji uliofanya, timu kama au mfano halisi kabisa PSG angalau uwekezaji uliofanya, inaweza kumsajili mchezaji kwa pesa kubwa. Sio na sio mmoja, wachezaji wawili watatu wanasajiliwa.
Kwa tuhitimishe Tobi kwa kusema kwamba ni kuna haja ya watu ambao wenye fedha zao waingie kwenye mpira.
Waingie kama hii issue ambayo wanaifanya Simba sasa hivi, na imani kukuwepo na pesa kwenye timu hakuja kutokea tena si wachezaji kutokulipwa mishahara, si posho za mechi, na hakuja kutokea tena mambo sio ya kugoma goma, kwa sababu kila kitu utakuwa unapata kwa wakati.
Naam. Bila shaka Tobi, tukiachana na hilo sasa, hebu tuangazie ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jana kulikuwa kuna mchezo mmoja ambao ulipigwa kule Jijini Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ambapo Simba ilialikwa na Mbao FC, mchezo ambao ulimalizika kwa timu hizo kufungana mabao 2-2. Ulikuwa ni mchezo mzuri kweli, lakini kona Mwanaspoti ilikuwepo kwenye uwanja wa CCM Kirumba kupitia waandishi wetu ambao wanakutujuza kwa kina nini hasa ambacho kilijiri katika pambano hilo.
Anajua kuijenga defense. Anajua kufundisha kuijenga defense. Bado kidogo akifanya masahisho kwenye forward line, Simba alikuwa anachukua goli tatu hapa.
Hii sare tulioipata inaonyesha jinsi gani tulivyo vizuri. Simba sio timu ndogo. Kwa sababu gani? Simba amekuwa na imani ya kuwafunga funga watu, na sisi mbao tumekuwa na imani ya kuwafunga funga. Ndio maana leo ukaja hapa kadraw ukatuomba sisi. Asinge tu draw tungemfunga ya tatu.
Mimi niseme tu ni mchezo ambaye tushukuru Mungu kwa sababu pia pointi moja ni kitu kikubwa, isipokuwa sisi tulikuwa tunahitaji hiyo pointi moja, lakini ni kushukuru Mungu na kujipanga mechi ijayo, na mimi nawaambia kwamba hatujaribika kitu.
Tobi, bila shaka tumeona jinsi mambo yalivyokwenda Mwanza, shamra shamra zilikuwa nyingi, lakini dakika 90 zilimalizika kwa kocha Etienne Ndayiragije na vijana wake kukomboa bao dakika za jioni na kuambulia pointi moja.
Ya kwanza niwapongeze Mbao. Mbao wameheshimu kwanza Simba, wameheshimu, wamecheza kinidhamu. Yaani ukiangalia Mbao walikuwa wanacheza kinidhamu. Alafu pia baada ya mchezo kumalizika, naoza wao alizungumza Ndikumana, Yusuf Ndikumana alizungumza kwamba mwalimu wao mwenyewe wakati wa mapumziko aliambia kwamba mimi katika kitu ambacho hakipendi kujiamini kwamba sasa hivi tumefeli au sasa hivi kwamba tumeshapoteza mchezo.
Yusuf Ndikumana.
Kwa sababu mapumziko anaenda Simba wako mbele kwa bao moja. Kwa hiyo maana wanarudi kipindi cha wako ndani kwenye dressing room, kocha wao anawaambia kwamba sasa hivi twendeni tukapambane, kama tukishindwa kupata ushindi basi tuweze kupata hata sare.
Naam.
Mbao na Simba wamekutana msimu uliopita mara tatu.
Naam.
Wamekutana mara mbili kwenye ligi, pia wamekutana mara moja kwenye finali ya FA.
FA.
Na msimu huu wameanza kukutana, lakini nikupe rekodi nzuri. Msimu uliopita mechi ya kwanza kabisa ilikuwa Uwanja Taifa. Simba alipata ushindi dakika za mwisho kabisa, goli ifungwa dakika 88 na Mzamiru Yassin.
Naam.
Tukija kwenye mechi ya pili ambayo ilikuwa pia ya ligi, Simba alipata ushindi baada ya dakika 10 zile za mwisho, magoli mawili ya Fredrick Blagnon, Mzamiru Yassin pia anafunga goli dakika za mwisho. Tukija pia kwenye mechi ya mwisho ambayo walikutana kwenye finali, Simba Dodoma, Simba anapata ushindi wa magoli 2-1, bao la Shiza Kichuya la penalti, tena ikiwa imeongezwa dakika 30 za nyongeza baada ya dakika 90, mechi kumalizika kwa bila bila.
Dodoma.
Sijashangaa mchezo wa jana kuweza kumalizika kwa sare ya 2-2. Niwapongeze Mbao, wanajaribu kutengeneza, wanajaribu kubadilika siku kadri ya siku, kwa sababu ukiangalia matokeo yao na matokeo waliyopata jana, unaweza kuona Mbao wana kitu.
Bila shaka. Okay, tunasubiri kuona namna mambo yatakavyokuwa, lakini tukiachana na mchezo huo tuangalie sasa masuala ya burudani na muziki. Utakumbuka wiki hii habari kubwa ambayo ilihiti Tanzania hapa ni kuhusiana na msanii Diamond kukiri kwamba alichepuka kidogo akatoka na mwanadada anaitwa Hamisa Mobetto na akakiri kwamba amezaa naye mtoto mmoja.
Ndio.
Sasa ni habari ambayo ilitikisa sana kwenye mitandao ya kijamii na Tanzania kwa ujumla, lakini kwa mwanaspoti inafahamu fika kwamba wasanii ni kioo cha jamii. Je, hicho ambacho akifanya Diamond na hata wasanii wengine tumekuwa tukiwashuhudia wakichepuka na wakiishi maisha ambayo hayaakisi ule maarufu walionao. Wadau mbalimbali wamezungumza juu ya kitendo ambacho Diamond amekifanya na kutoa maoni yao.
Mondi alikataa, na baada ya kukataa mwanamke akaamua ajitambulishe kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ukiangalia picha ambazo ameposti Mobetto ni picha halisi kabisa, zinaonesha uhalisia kabisa hawa watu walikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote jamaa kukataa wakati alikuwa na mahusiano na huyo mtu.
Diamond kutangaza ile kwamba si kwamba ana mtoto mwingine tofauti na watoto wa Zari, yuko sahihi, ila kwenye jamii hayupo sahihi. Kwa maana nyingine, yeye ni msanii mkubwa ambaye anajulikana kwa sababu anajulikana dunia nzima. Kwa maana kwa mtoto ambaye anazaliwa au kwa watoto ambao sasa hivi wanaomjua Diamond kwamba nataka nije kama Diamond, kwa kizazi cha kwetu hiki sio sahihi.
Kama mimi binafsi ni jamii na mchukua alichokiongea Diamond ni kizuri sababu ameweka wazi. Umeona bwana? Ila kuna wengine wataona labda kwa mtazamo wao wanaweza kuona labda sio sahihi, ila mimi kwangu mimi naona Diamond anachokifanya ni sahihi.
Kila mtu anaijua. Mimi nahamasisha vitu hivi kufanya vitu kama alichokifanya Diamond. Mimi sikihamasisha, na mimi napenda wasanii kwa sababu ukija kwenye dini kitu kuzaa Bila kuwa ndani ya ndoa sio kitu kizuri. Kwa mimi napenda tu wasanii waoe, wapende dini, wakishaoa na kupenda dini, sidhani kama watakuwa nafikiria kufanya vitu kama hivyo, kuchepuka kama ulivyosema. Pia mtu ambaye anapenda dini anakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo tukija kuna jamii kiujumla,
Na mambo ni magumu, lakini wakati
yani ukija kuna jamii sio kitu kizuri. Yani
tuachane na taarifa hiyo, tuangalie japo kwa ufupi kwamba Septemba 23 Kenya itajua rasmi kama itaandaa fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani chani ama la. Hii ni kufuatia ripoti ambayo imewasilishwa na kamati maalum ya CAF ambayo iliongozwa na makamu wa rais Constantine Omar, ambayo ilitembelea Nairobi na kuangalia utayari wa Kenya kwa maana ya viwanja na mambo kama hayo. Lakini Tanzania tutaandaa fainali za vijana chini ya umri wa miaka 19, 17 mwaka 2019. Je, hatua hii ya Kenya ambayo inaendelea inatupatia changamoto gani na inaweza kutupatia chachu ya kufanya vizuri tuweze kuandaa mashindano haya kwa umakini mkubwa? Mwandishi wa habari na mchambuzi Gift Macha analiangazia swala hili kwa kina.
Katika hali ya kawaida tunatazamia kwamba majirani zetu hao watapata kibali cha kuandaa mashindano hayo ambayo ni ya pili kwa ukubwa wa Afrika, kwa namna ya kwamba inashirikisha mataifa ya Afrika kwa timu za ndani. Kitu kikubwa ambacho kinaenda kutazamwa ni uwezo wa viwanja vinne ambavyo vinahitajika kuandaa mashindano haya, kwa namna ya kwamba makundi yanakuwepo manne na kila kundi linahitaji kupata uwanja wake. Hicho ndio kitu kikubwa, lakini tunatazamia viwanja kama uwanja wa Nyayo utakuwa kwenye kiwango, kwenye hali nzuri kuweza kupokea timu. Uwanja wa Kasarani tunatarajia pia unaweza ukawa kwenye hali nzuri, na viwanja vingine viwili ambavyo vinahitajika ili kuweza kuandaa mashindano haya makubwa. Kama watashindwa itakuwa ni kitu kibaya sana, kwa sababu tumeona mwaka juzi wameandaa Rwanda, walifanikiwa kwa kiwango kikubwa, na ni mashindano ambayo yanaichangamsha nchi na kuiandaa kisaikolojia kuweza kuandaa mashindano mengine makubwa kama AFCON. Lakini pia kwa upande wa sisi Tanzania tuna kitu cha kujifunza, kwa sababu miaka miwili mbele tunaandaa mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Mahitaji yake ni kama haya haya, yanahitaji viwanja vinne ambavyo vinaweza viwanja, of course itahitaji viwanja viwili kwa sababu timu zinazofuzu ni 8 tofauti na 16 ambazo zinaenda kwenye CHAN. Kwa hiyo tunahitaji viwanja viwili. Tumeona uwanja wa Taifa tayari unafanyiwa ukarabati. Tutahitaji kiwanja kingine kimoja, tunaweza tukachagua ama ni uwanja wa Amani Zanzibar, ama tutumie uwanja wa Azam Complex ama CCM Kirumba, lakini unahitaji kuwa kwenye hali nzuri kuweza kuhimili pressure hii. Mahitaji mengine ya kawaida ya nje ni uwepo wa hoteli, usafiri, ulinzi na usalama, vitu ambavyo kwenye nchi zetu hizi za Afrika Mashariki ni vitu ambavyo havina shida sana. Kwa Kenya wasiwasi kidogo ni kwa sababu uchaguzi bado umekuwa na mushkeli kidogo, hali ya kisiasa bado haijatulia sana, lakini mashindano yanafanyika mwakani na
Na hapo ndio nukta habari za hapa Tanzania, na kwa sasa tunakwenda barani Ulaya.
Atletico Madrid na Chelsea zimekubaliana juu ya uhamisho wa striker Diego Costa ambaye atajiunga na vigogo hao wa Hispania muda wote kabla wiki ijayo kwa uhamisho unaotarajiwa kufikia paundi milioni 60. Costa anahama Chelsea baada ya kushindwana na kocha wa timu hiyo Antonio Conte ambaye alimtumia ujumbe mfupi wa maandishi mapema mwezi Juni kumpa taarifa hizo, jambo lililompa hasira striker huyo na kugoma kurejea kabisa klabuni hapo licha ya mabosi wa timu hiyo kumtaka afanye hivyo. Striker huyo Mbrazili anayechezea timu ya taifa ya Hispania alijiunga na Chelsea mwaka 2014 akitokea Atletico, na katika kipindi cha miaka mitatu ameifungia timu hiyo mabao 59 kwenye mechi 120 alizocheza katika mashindano yote. Liverpool inajaribu bahati nyingine weekend hii itakaporejea kwenye uwanja wa King Power kucheza na Leicester City iliyowachachafya kwa mabao 2-0 katikati ya wiki kwenye kombe la ligi maarufu kama Carabao Cup. Mabingwa hao mara 18 wa EPL wamekuwa na safu mbovu ya ulinzi msimu huu ambapo wameruhusu mabao 13 katika mechi 7 za mashindano yote, jambo ambalo linampa wakati mgumu kocha Klopp kuona kama ataweza kubadili upepo. Wakati huo huo, ligi kuu England itaendelea weekend hii kwa vinara wa ligi Manchester City kuikaribisha Crystal Palace, huku mabingwa wa zamani wa ligi hiyo Manchester United wakisafiri kwenda kukipiga na Southampton. Vigogo wengine Tottenham Hotspur watakuwa ugenini pia kucheza na West Ham United, huku mabingwa watetezi wa ligi hiyo Chelsea wakiwa ugenini kukipiga na Stoke City ambayo safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na nyota wa zamani wa Liverpool Peter Crouch.
Tobi, wakati tukielekea ukingoni, tunamtakia mtazamaji wetu weekend njema, lakini vile vile endelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazojiri za kimichezo na nyinginezo kutoka hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia channel yako ya MCL Digital katika mtandao wa kijamii wa YouTube.
ndio.
Mimi nakutakia weekend njema isi.
Na wewe pia Fred Kimaka.
Asante sana, na kwa niaba ya mtayarishaji Miraji Abdallah Buibui, asante na nakutakia weekend njema.